Gogo, lakini ni mubalagha wa kuonyesha kwamba kule kusulubiwa, ule ufungaji utakuwa madhubuti sana kiasi kwamba kana kwamba mtu yule kafungwa ndani ya gogo, kwa namna atakavyokuwa attached na lile gogo, atakavyokuwa mutaallaq na lile gogo. Kwa hivyo kwa lugha hiyo hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema inna ja'alna fi a'naqihim, hakika sisi tumejalia katika shingo zao aghlalan, makongwe, ile ringi ambayo inazunguka katika shingo, lakini imeshika kisawasawa ile shingo mpaka pakaitwa fi, sio ala. Fahiya ila al-adhqani, kwa hivyo makongwe yale yamefika mpaka katika videvu, na kwa kuwa yamefika mpaka katika videvu hawawezi kutingishika, hawawezi kushusha vichwa. Fahum mukmahun, kwa hivyo basi wamenyanyua vichwa vyao juu. Ndugu zangu, huu mfano ni muhimu sana kuutazama kwa umakini. Lau kama tungewatizama watu wale hawakuwa na minyororo yoyote ile, lakini ni mfano tu, na mara nyingi tumesema kwamba tashbihi, kufananisha, tashbihi neno la Kiswahili ni kufananisha kisichojulikana kwa kile kinachojulikana. Yaani huwezi ukakifananisha kisichojulikana na kitu ambacho hakijulikani vile vile, kwa sababu lengo lako ni takribul maana, kuifanya maana iwe karibu, ieleweke. Kwa hivyo yule unayemuelewesha kwanza kuna vitu anavielewa. Ndio maana wanasema katika taaluma ya ualimu, wanasema kwamba mwalimu anamfundisha mtoto from noun to unknown, kuanzia anavyovijua kuelekea asivyovijua. Kwa hiyo unapoanza kumfundisha mwanafunzi, unaanza kumfundisha kuanzia anavyovijua, unamkokota mpaka kuelekea asivyovijua.